Siseme Mavambo, sema Mavambo. Jina.
Alo, sisi ni ndugu na hii timu kutoka Dar es Salaam.
Mmetoka Dar es Salaam mpaka jijini Mwanza kwa ajili ya Simba.
Ukisikia super hamasa,
Yaani ukisikia kingoma kinapiga uwanjani mwanzo mwisho,
Ubaya ubwela.
mwanzo mwisho,
Ndo na sisi ndo tupo.
90, ujue ndo sisi hapa.
Nyinyi ndo wale wa Kigoma mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho, tumekuja hapa, umetuona eh?
Ndo sisi hapa. Unaona sare yetu? Yaani hapa tunaingia kazini sasa hivi.
Sasa.
Tumekuja kuchukua pointi 3, tunawachia majonzi, tunaenda kuendelea tarehe 27 mechi ya kimataifa.
Lakini wametoka kushinda mchezo wao mwisho mbele ya Tabora wakiwa ugenini, hamuogopi kwa namna yoyote ile, na wanasema mtaheshimiana.
Yaani kiujumla tukwambie, umeona hii hali, tunasema hili ni mvua, pangekuwa pana, lakini leo yeye mwenyeji Pamba kufa hapa ni lazima afe kama alivyokufa mwenzie jirani yake huko mbele.
Ndio.
Utopolo niseme nisifiche. Alivyokufa Utopolo da, na yeye anakufa leo kwa sababu alitupigia simu mwenyewe, njoeni tumekuja.
Sawa. Madam hapa wewe una cha kusema kuhusiana na timu yako ya Simba leo?
Mimi nasemaje? Kwanza kikosi changu kiko vizuri, najiamini, naamini na kikosi changu. Mimi nasema hivi, Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Kule Pamba Jiji wao wanasema wana kikosi ambacho Simba mnaweza mkakutana na dhoruba siku ya leo. Neno moja kwao.
Sisi tunasemaje? Kwanza wao wana wazee, sisi tuna watoto wadogo, hatuwaogopi. Tupo tayari kwa mapambano.
Vipi kuhusu jezi zenu ambazo Simba mmetoa zile na Yanga pia mmetoa?
Yaani kuhusu jezi, yaani jezi za Yanga haziingii hata kidogo kwenye jezi zetu. Wafanye mpango wazirudishe zilikotoka, wakatengenezewe jezi zao.
We zile jezi hawarudishi watapata hasara.
Zile sio jezi, zile jezi ni za Azam. Kwa nini wavae wao?
Sawa.
Unamsahau Ken Gold.
King God ndio jezi zao zile. Tunashangaa wao wanachukua jezi za Azam, King God wanavaa wao.
Kwa maana hiyo nataka kusema wewe una uzi mkali.
Mimi na uzi mkali, yani hauingii uzi wao kwangu mimi hata kidogo.
Sawa sawa.
Kama wapo tayari waje uchukue uzi wangu wachukue.
Bana, wewe pia umeungana nao hawa kwenye Kigoma, wanasema mpo kwenye timu ya Hamasa pia. Na wewe pia umetoka nao Dar es Salaam.
Yeah, wote mimi ndo kiongozi wa nani wa sio Super Hamasa, kiongozi wa step.
Super Hamasa. Kwa hiyo Step. Kwa hiyo nyinyi ndio mnapiga ngoma na kucheza mwanzo mwisho.
Yeah, ndo sisi dakika 90 mwanzo mwisho.
Dakika 90. Vipi matokeo yakiwa tofauti Kigoma huwa kinakuwaje? Matokeo yakiwa tofauti.
Kigoma akilali.
Akilali. Hata matokeo yakiwa tofauti.
Akilali. Hata ikiwa tofauti vipi? Tu draw, tufungwe, tufunge, Kigoma kinalia.
Kwa hiyo leo hapa CCM Kirumba siku ya leo ushindi ni lazima ama mnaona kuna dhahama kwamba wataileta?
Mimi leo sioni kama anacheza na Pamba Jiji. Nacheza na watu ambao wako nyuma yake. Ila ushindi upo.
Sawa. Ushindi upo. Bana, muda huu.
Kuna watu wako nyuma yake.
Sawa.
Ila ushindi tunawafunga Pamba Jiji, tunawafunga walioko nyuma yake.
Bana, wanakuita nani?
Hiyo imeisha.
Wanakuita nani?
Mimi wanaita Isaac.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.